Kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kumkamata dereva aitwaye Oswald Kaijage, jina maarufu Binamungu. Dereva huyu ana umri wa miaka 39, kazi yake ni mhandisi wa umeme katika mgodi wa Geita Gold Mine, yani GGM, ambapo dereva anaishi Buswelu katika manispaa ya Ilemela. Dereva huyu alitoroka mara baada ya kusababisha ajali hiyo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 12:30 za alfajiri katika eneo la Lumala katika barabara ya Kiseke wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Ajali hiyo ilihusisha gari lenye namba za usajili T 476 DZL aina ya Toyota Hilux double cabin, ambayo gari hiyo ikiendeshwa na huyo dereva iliwagonga watu waliokuwa wanafanya mazoezi ya mchaka mchaka, yani jogging, katika barabara hiyo na kusababisha vifo vya watu 6 na majeruhi wengine wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure na hospitali ya kanda ya Bugando, ambapo katika hospitali ya Sekou Toure mpaka sasa wamebakia majeruhi 4, Bugando majeruhi 5, na hawa wote katika hizo hospitali mbili hali zao za kiafya zinaendelea kuimarika, wanaendelea kupata matibabu mazuri kutoka kwa madaktari wetu na wauguzi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunachukua nafasi hii kuwapa pongezi nyingi madaktari wetu na wauguzi katika hizo hospitali zote mbili kwa jitihada zao kubwa wanazozifanya katika kuiweka hali za kiafya za majeruhi hawa. Kusema kweli wamejitahidi, tunawapa hongera sana. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kufuatia tukio hilo la kusikitisha ambalo lilijitokeza siku hiyo ya Jumamosi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunachukua nafasi kuwapa pole wote waliopata ajali na tunawaombea majeruhi wote waweze kupata unafuu, waweze kuruhusiwa waendelee na shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali. Lakini kwa familia ambazo zimeathirika kutokana na tukio hilo ambapo wamepoteza wapendwa wao kupitia hilo tukio, pia tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi katika swala zima la maombolezo. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, hasa katika kipengele cha matumizi sahihi ya barabara, ili waendelee kuwa salama wao na mali zao muda wote watumiapo barabara. Aidha, pia tunapenda kuvikumbusha vikundi vyote katika mkoa wa Mwanza vinavyofanya shughuli za jogging hususan siku za Jumamosi alfajiri kusajili vikundi vyao kwenye ofisi za utamaduni katika ngazi za wilaya, katika ngazi za manispaa, lakini katika ngazi za jiji, ambapo watakapokuwa wamesajili vikundi hivyo watapewa miongozo au maelekezo ya namna bora ya kufanya mazoezi kwa kuzingatia hali ya usalama wao na watu wengine. Tunasema hivyo tukiwa na maana kwamba vikundi hivi kwa mujibu wa taratibu lazima visajiliwe ili viweze kupata hayo maelekezo. Lakini kimsingi tunasisitiza kwamba maeneo ya kufanyia mazoezi yawe ni maeneo ya wazi, kwenye viwanja vya wazi, kwenye viwanja vya shule, kwenye viwanja vyetu vikubwa, ambapo mahala hapo ambapo patakuwa panazingatia usalama wa wafanya mazoezi wote, ili tuepushe ajali kama hizi ambazo zinapoteza uhai wa watu.